Mabasi ya mwendo wa haraka jijini Dar es Salaam yameendelea kukumbwa na ajali, huku nyingi ya ajali hizo zikionekana kusababishwa na uzembe wa madereva wanaoingilia njia ya mabasi hayo. David Ramadhani anaarifu zaidi.
Utii wa sheria za usalama barabarani bila shuruti bado inaonekana kuwa changamoto kwa baadhi ya madereva nchini, hususan waliopo kwenye miji mikubwa, na hivyo kujikuta wakisababisha ajali ambazo zingeweza kuepukika iwapo kama ungefuata sheria za usalama barabarani. Kamera ya Channel 10 ilishuhudia gari dogo aina ya Vitz lenye namba ya usajili T967 CYX katika barabara ya Morogoro eneo la Magomeni Mwembechai likijikuta likigonga basi la mwendo wa haraka lenye namba za usajili T859 DGV lililokuwa likitoka Kimara kwenda Kivukoni na kulisababishia uharibifu mkubwa. Akizungumza na Channel 10, dereva wa basi la mwendo wa haraka Bwana Adam Sangu amedai mwenye gari dogo aliingia ghafla kukatisha barabara huku taa zikiwa zimemzuia na hivyo kusababisha ajali hiyo ambayo haikujeruhi wala kusababisha kifo.
Kwenye mataa hapa taa zangu zikawa zimeniruhusu, kwa hiyo nikawa niko katika mwendo wa wastani. Mara huyu bwana alikuwa ametoka kushoto akanichomekea kwa mbele, yani kaingia tu ghafla, nikajitahidi kupiga breki ndio nikawa nimemgonga, nikawa nimemkwaruza kutoka, nimemvuta toka kule mpaka hapo.
Wito wetu kwa madereva ni kuwa makini, hasa madereva wanaopita kwenye njia za mwendo kasi, wawe makini, wasiingilie njia za mwendo kasi.
Mmeshapata ajali ngapi katika kipindi cha mwezi huu uliopita, mwezi wa tano wote?
Nafikiri hii ndio ajali ya kwanza kutoka tumeanza.
Mtazamaji, baada ya ajali hii kama unavyoona mabasi haya ya mwendo wa haraka imebidi yaanze kupitia katika njia nyingine za madereva wa kawaida, ambao hii ni kutokana na baadhi ya madereva kutotii sheria ya kutakiwa kupita kwenye barabara hii ya mabasi ya mwendo wa haraka. Nikiripoti kutoka eneo la Magomeni jijini Dar es Salaam, David Ramadhan, Channel 10.